Labda kwanza tu kwa mtazamaji uweze kumfahamisha wewe ni nani, ulikuwa unahusiana vipi na mzee, na taarifa za kuaga kwa mzee labda mlizipokea vipi nyinyi kama familia?
Shukran sana. Kwa majina naitwa Victor Origi Owino. Mimi ni mtoto wa Gillie Owino. Gillie alikufa tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka huu. Alikuwa anaugua na hiyo liver cancer stage 4. Alikuwa anaugua kidogo, akipelekwa hospitali kufanyiwa matest hapa na hapa, mpaka ilivyothibitishwa kuwa ako na hiyo liver cancer stage 4. So tulikuwa tunajaribu kung'ang'ana kuweza kukuza uhai wake. But kila mtu anajua nini ilitokea. Mungu aliweza kumchukua. Sasa tuko hapa tukisherekea yale maisha yake. Venye mmeona hapa kwa hii event ni kuwa alikuwa mtu wa watu. Watu wengi hapa wametoa tributes zao, wametoa story ambazo venye wali relate na yeye. Ni mtu alikuwa mtu wa watu, alikuwa mcheshi, alikuwa yeye ni mtu wa kujitolea kufanya mambo bila hata kutarajia chochote kile, malipo ama vitu kama hivyo. Yeye alikuwa ni mtu wa kujitolea tu. So kiukweli kulingana na ile wakati wa mwisho venye alikuwa yale magonjwa, ugonjwa venye ulikuwa ukimfadhaisha na yale maumivu alikuwa akipitia. Ndio ukiona mwanaume akililia mamake unajua maumivu yamemfikisha pabaya sana. So ingawaje kuna huzuni kwa kumpoteza mzee, pia kuna ile kidogo ile inatuliza roho ukijua kuwa yale maumivu alikuwa akipitia wakati ule aliweza kuepuka nayo. Na saa hii ako mahali amepumzika, yeye ashafanya yale yake, safari yake ashatimiza. Sasa sisi tuliobaki ni kupata tu ile lesson kutoka kwa maisha yake, venye alikuwa akiishi na watu. Unajua mtu ambaye watu wote wao kujitolea kuja hapa tu, kila mahali anafanyiwa mavigil, ni mtu ambaye aliishi vizuri na watu. Yeah.
Sasa labda kwa mtazamaji, kipi ambacho labda Gillie ambao wengi hawakifahamu kuhusu labda Gilbert, ni kitu gani ambacho tukifahamu?
Gillie kuna vitu mingi sana. Yule Gillie hakuwa msanii. Yeye ni accountant, alisomea accountant. Ni mtu alikuwa mwerevu sana kwa mambo na vitabu. Kitu ambacho watu hawezi jua ni kuwa nadhani alikuwa student number 1 Nairobi County. Wakati haikuwa county, lakini Nairobi. Alilelewa Nairobi. So hiyo nadhani watu hawajui. Alikuwa number 1, alikuwa number 1 Nairobi County nzima, si mchezo.
Nairobi County.
So ni mtu ambaye alikuwa mtu wa kuchambua vitabu. Akaenda akasomea account hiyo, akakuwa accountant, alisomea University of Nairobi. Akaanza kazi serikali. Lakini hata wakati wote huu bado alikuwa alistationiwa Mombasa, alipostiwa Mombasa. But wakati wote huu bado alikuwa akikuja hapa hii Little Theatre. Hapa ndo kuli ile passion yake ile ya kuperform, hapa ndo ilikuzwa. Unajua saa nyingine pengine masomo mzazi alikutuma kwingine, lakini roho yako inakuvuta, inakuvuta, inakuvuta mpaka pale ambayo passion yako una feel hapa ndio, sasa hapa ndio Little Theatre, hapa ndio mahali ambaye ile passion yake. Sasa hata mambo ya accountants, hiyo accountancy alikuwa akifanya fanya kidogo, but baadaye katika maisha yake mbeleni hata aliacha kabisa hayo mambo. Alikuwa akifanya accountancy ni anafanyia hii ya Little Theatre mahesabu za hapa na hapo, pengine kuna mashida shida. Hiyo wakati kulikuwa na hii project ya kufufua hii Little Theatre, kidogo alisaidia hapa na pale. Lakini yeye, hiyo ndio kitu ambayo pengine watu hawajui, ni mtu alikuwa accountant.
Sasa labda nikukatiza kidogo. Kwa familia kuna mtu labda ambaye kwa sasa ni muigizaji?
Oh.
Yeah.
Sasa kwa familia mimi nilipata pengine mambo mengine, ile mambo mengine yake, lakini usanii kuna dadangu ananifuatizia anaitwa Angela Owino. Yeye ni msanii. Yeye hata akiwa high school alikuwa anaandikia Standard. Hata alipomaliza alichukuliwa huko before atoke.
Ameandika ma play kadhaa. Kwa hivyo yeye usanii kidogo yeye ndo iliniruka mimi ikamwangukia yeye. Na huyo mwingine anamfuatizia anaitwa Vincent Lichina Owino. Yeye pia ni msanii, yeye ni DJ. Yeye anakuanga sana na DJ. Anaitwa Skywalker. So hawa wawili ndio ile usanii katika familia wameshikilia. Hao ndio ile anasema baton.
Yeah.
Ile baton sasa ndio jukumu liko kwao, la ile upande wa usanii washikilie na wapeleke usanii mbele. Mimi siwezi jiita msanii, siwezi jiita msanii. Lakini
Sasa labda kwa sababu wewe unafanya nini labda mbali na
mimi ni wakili, mimi ni wakili, Mombasa hii, wakili mdogo. Hiyo ndio kitu nafanya. Pengine usanii wangu ni kwa upande wa kuandika tu. Hapo kuandika kwangu saa ingine iko na usanii kidogo. Hapo ndio huwa najaribu kujichocha kidogo kusema usanii wangu unaonekana kwa kuandika.
Sasa labda tuseme alikuwa mzazi wako, labda kuna labda wasia gani ambao utakumbuka alishawahi kukuachia ambao utakumbuka mpaka sasa?
Yeye sana sana ni ile mambo na kukaa na watu na kujitolea, ile kuwa selfless. Alikuwa selfless. Mimi kidogo alikuwa akiniangalia, akijaribu kunihimiza nisifikirie sana nini napata kutoka kwa kitu. Sana sana hiyo alikuwa akiniambia, Victor, Victor wewe. Unajua saa ingine mimi nilikuwa nikimuuliza unafanya hii, namuuliza hapo kuna contract. Unajua sasa mimi kama wakili nafikiria kuna contract umesign. Wanakulipa. Sasa vitu kama hizo si hata alikuwa hayazingatii, but hiyo kujitolea ndio kitu ambayo mimi kama kidogo yani nimefanya nitafakari kuwa selfish sana ile. Unajua hii maisha tunaacha hapa tu. Hapa tuko tu kwa muda tu. Unazaliwa, unaishi maisha ukifukuza fukuza ma dreams zako manini, but unaenda na unaacha kila kitu hapa. So kama unaweza jitolea na talanta yako, si ati kila siku ulale watu walale njaa, lakini kama unaweza jitolea hapa na siku moja moja hivi na pia hapa na pale ukijaribu kusaidia jamii, kujitolea, I think hiyo ndio kitu moja ambaye kama kwa sasa ambaye naweza kumbuka. Kuna zingine ambazo pengine nikikaa nikitafakari zaidi wakati tushamzika, tunamzika weekend hii Seme, mahali kunaitwa Kajul Koker, iko Kisumu County. Tunasafiri kesho. Kesho kutakuwa na ibada kanisani kuanzia saa 4 Kiembeni Catholic Church. After ibada saa 4 tunaanza safari ya kuenda kumzika mzee.
Shukrani.